Damu ya Kristo tunakuinua Mungu wetu na Baba wetu, tunasema ni asante. Baba wetu uliye juu mbinguni, ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu na ni kwa sababu ya jinsi utufanyage mambo makubwa ambao mwanadamu kwa hayo mambo awezi akaweza kuyatenda, bali kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi hauna kikomo ukaweza kuyatenda. Mfalme wa mbinguni, tunakuomba asubuhi ya leo na mchana wa leo, Jehova, tunakuomba tu tafadhali huwa ukatuwezesha kutumika katika Roho wako Mtakatifu na ukatuwezesha kuishi pamoja na yeye wakati wote na siku zote, ni kwa sababu yeye ni muweza. Baba wetu wa mbinguni, hatuna tegemeo ingine, hatuna tumaini ingine, hatuna mahali twaweza nyenyekea, tuna mahali twaweza lia, tuna mahali twaweza omba, isipokuwa kuishi katika miguuni zako, e Simba wa Yuda. Wewe Emmanuel, wewe King of King, wewe mfalme wa wafalme wote, wewe ambapo hujui kuwezwa, wewe ambapo ni muweza, tunakuinua, tunakutukuza. Walio kanisani, waliofika, walio barabarani, wanayetusikiza wakiwa mahali popote, wakiwa mahali popote, Jehova, ninaomba Yesu mwana wa Daudi, wewe ufanyage mambo makubwa, unakutana na mahitaji zao kwa ajili ya utukufu wako. Tunapoendelea Bwana wa mbinguni kusemesana neno lako, twakualika wewe tushuke chini sana, tukosekane sisi kabisa, wewe uinuliwe Jehova, tukosekane kabisa, wewe uinuliwe Bwana, tukosekane kabisa, wewe uinuliwe Jehova, kwa sababu ya utukufu wako. Anza nasi ukamaliza nasi kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye tena Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tuweze kusemezana neno la Bwana. Naomba kwa unyenyekevu tena sana tuweze kusemesana neno la Bwana. Na maandiko inasema vizuri, ni vizuri kuenda nyumba la Mungu ukiwa umeenda ukiwa umejitakaza ama umejiangalia ama umeenda polepole. Nyumba la Mungu hatuko sapoti kwenda katika hekalo la Bwana tukiwa tumekimbia. Tuko sapoti kujihoji kuanzia jana ili tuingie katika nyumba la Bwana, ili tuweze kujiuliza nyumba la Bwana tumeingia aje? Nyumba la Bwana tumeenda kuomba Mungu aje? Ni vizuri kuingia katika nyumba la Bwana tukiwa tumeweza kujihoji ndani ya mioyo zetu, kujihoji ndani ya akili zetu. Naomba tusome neno la Bwana na nikushike ugeni we ambapo unayenisikiza ukiwa hapa kanisani ama ukiwa hapa kanisani ama tukiwa na wewe kanisani, na nikushike ugeni wewe ambapo hujaweza kufanikiwa kuingia kanisani, mahali popote ulipo, mahali popote uko, uwe uko katika nchi yetu ya Kenya, uwe uko katika mahali pale nje ya nchi yetu ya Kenya, mahali popote uko, nikushike ugeni. Na naomba hii neno hata tukiisoma, wewe ambao unayetusikiza katika mahali popote uliomo, naomba tu uweze kujisomea hata wewe, ili itakuwa ya baraka na ya amani. Naomba nisome kitabu cha Luka, Luka mlango wa 4 mstari wake ni verse number 18. Luka 4 verse number 18. Naomba nisomewe.
Asante. Luka 4 mstari wa 18 nasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiria maskini habari njema.
kuwahubiria maskini habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa
amenituma kutangazia wafungwa
kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
kuacha huru walioteswa. Asante. Maandiko haya ni wazi sana. Maandiko haya ni wazi sana. Na naomba hata wewe unapita barabara uweze kusikiza neno hili. Hata wewe uko kwa nyumba yako, na hata wewe ambapo uko kwa nyumba lako, naomba ukasikiza neno hili. Hata wewe uko mahali pale nje ambao utaingia kanisani, lakini sauti inakufikia, naomba ukasikiza neno hili na itaweza kukusaidia. Maandiko haya inasema vizuri, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kwa kuwatangazia watu uhuru wao. Roho wa Bwana yu Juu yangu na amenitia mafuta kuwatangazia watu waliyelemewa na mizigo mizito, waliyefungwa kufunguliwa kwao, sababu Roho wa Bwana yu juu yangu na ameweza kutumana ama kutangaza, kuwatangazia watu waliyelemewa, waliyefungwa, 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 watu ambapo hawaoni. Unajua Mungu akikufungua macho utaweza kuona ni nini inakukula, utaweza kuona ni nini inakula uzao wako, utaweza kuona ni nini inasumbua ndoa yako, utaweza kuona ni nini inasumbua mume wako, mbona mume wako atulii kwa boma. Utaweza kuelewa ni nini natuma akose kutulia kwa boma. Bwana akikufungua macho ya kiroho, wachana na macho ya mwili. Bwana akikufungua macho ya kiroho, utaweza ukaelewa ni nini inasumbua ndoa yako, nini inasumbua wewe, nini inatuma ukose promotion, nini inatuma ukose kibali, nini inatuma ukose kwenda mbali. Bwana akikufungua macho ya kiroho, utaweza ukajielewa, utaweza kujifahamu, utaweza kujielewa, utaweza kujifahamu, sababu umefunguka macho ya kiroho. Maandiko inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuweka huru aliyefungwa, aliyefungwa kifungo ambapo ni cha pombe. Bwana ametumana ili awekwe huru, aondolewe madhabahu ya pombe, akawekwa huru. Aliyefungwa kifungo ambao ni cha umasikini akawekwa huru. Wewe uliyewekwa kifungo ambao ni ya kutokuolewa, umefikisha miaka ya kuolewa, umefikisha miaka ya kuoa, bado hujapata mtu. Bwana ametumana ili ukawekwa uhuru. Haijalishi wale waliyekuweka katika kile kifungo wako kaburini, haijalishi wako kaburini, haijalishi wako kaburini, haijalishi wako kaburini, lakini kuna uwezekano wa Bwana kukufungua hiyo kifungo. Wewe umehangaika na kazi, unajiuliza utapata kazi wapi? Kuna Bwana ambao anatumana akufungulishwe upate kazi, upate kazi. Wewe ambao umekuwa hauna amani, hauna amani, hauna amani, Bwana anatangaza kukufungulisha ili upate amani, ili upate furaha. Wewe ambapo hauna usingizi, hauena usingizi, hauwezi ukalala. Unalala ukisikiza watu wote, kila kitu yote inatembea usiku unasikiza, sababu ya mwili kuumia, sababu ya mwili kuumia, sababu ya magonjwa, vifungo za magonjwa, vifungo za laana. Njoo kwa Yesu akufungue vifungo za laana, vifungo za mateso, vifungo za kutokupata watoto. Wewe ambao umesumbuka na mtoto, hauna mtoto, njoo kwa Yesu anapeana mtoto. Tumeona watu wengi wakipewa mtoto, tumeombea watu wengi tukawaona wakatolewa aibu, wakaanza kuitwa mama, wakatolewa aibu, wakaitwa jina mama. Kuna mtu ako mahali pale huwa anatamani kuitwa mama. Kuna mtu ako mahali pale huwa anatamani kuitwa mama. Kuna mtu ako mahali pale huwa angehitaji kuitwa dadi. Njoo kwa Yesu atakufungua. Njoo kwa Yesu atakuweka huru. Njoo kwa Yesu atakutenganisha, sababu amepeana mafuta ambapo ni ya kukutenganisha na mambo yale inayokusumbua, mambo yale inayokusumbua. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wewe uliyelemewa na mizigo mizito, njoo kwa Yesu. Wewe ambao unaona hakuna tumaini. Kuna mtu ako mahali pale huwa labda ametupa tumaini ya maisha, huwa amefika mwisho. Kuna mtu mwingine nilipatana na yeye mahali akaniambia yeye anaona kuliko kuishi heri kufa. Hiyo ni kusema huyo mtu amefika mwisho. Lakini nikamwambia bado na hayo kuna Mungu ambao yeye anakusaidia hapo umefika mwisho, inakuwa ndio mwanzo wa Mungu. Uzuri wake alisikiza, na uzuri wake alinyenyekea, na uzuri wake mwana alimpa hope, na sahi bado anatawala, ama bado sahi anatembea. Nataka kusema nini?
Ni vizuri wewe umefika mwisho kujua ya kwamba kuna Mungu wa wakati mwingine, kuna Mungu wakati mwingine, kuna Bwana wakati mwingine. Hicho unaona ni kigumu kwako, njoo kwa Yesu, hicho ndicho kepesi kwa Yesu. Hicho unaona hakiwezekani ndicho rahisi sana kwa Mungu, ndicho rahisi sana kwa Mungu. Bwana amepeana mafuta ambapo ni ya kuweka huru, kukuweka huru, kukuweka huru, kukuweka huru. Wewe uliyeonewa, wewe unayetusikiza, wewe unayetutazama, kukuweka huru wa kifungo. Tumeona watu wakiwekwa huru wa vifungo hata za miaka mingi, hata za miaka mingi. Manake Yesu wetu ambao tunayemtumikia, Mungu wetu tunayemtumikia, sababu wako hai, anaweza miungu. Mungu wetu wako hai, anaweza miungu. Mungu amani awabariki na watende mema na akutane na mahitaji zenu. Na wewe uko na hitaji yoyote, tu kwa Yesu atakusaidia. Ametutia mafuta tukuweke huru. Wewe uliyefungwa vifungo, hata hujui zimetoka wapi, hata hujui nini na kukula, hata hujui nini na kusumbua. Njoo kwa Yesu, kuna macho ya kiroho itakusaidia kuona nini na kusumbua. Kuna macho ya kiroho itakudirecta kwambia pale kuna shida na utawekwa huru. Mungu amani awabariki na watende mema. Bwana ni asante kwa neno lako. Utakaposikia neno hili wabariki na wainue. Zaidi ya mambo yote uwaweke huru kwa ajili ya utukufu wako. Kapokea heshima yote, utukufu kwa kurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema. Tunawapenda, tunawaombea na nizidi kutazama, na Bwana awabariki. Asante, bye.